Cha roho, cha roho, cha roho zilizoteketea kwa kuonewa. Kisasi cha roho, cha roho, cha roho zilizoteketea kwa kuonewa.
Mume wangu,
Naam mke.
kumepambazuka sasa hivi tunakwenda kazini.
Sawa mke.
Ila kabla ambapo kazini kuna maongezi kidogo nataka niongee na wewe.
Sawa mke.
Nenda basi tuongee.
Sawa mke. Naam mke.
Kuna kazi sielewi kabisa.
Vitu gani?
Mimi kinachanganya sana kichwani kama sababu za somo gani sielewi mpaka sasa hivi.
Jamani, sio hivyo mke.
Ndio sielewi. Yaani kinachanganya sana kichwa.
Sema tu.
Sielewi shida nini. Unaona mengi kwa sababu za kweli una.
Sikuchanganya mke wangu. Chana nayo hayo.
Chini nayo.
Chana nayo. Siwazi.
Naona vitu ninavyokuambia sio vya maana, si ndio?
Ni vizuri tu.
Au kuna mtu unamsikiza huko nje?
Hamna.
Kumbe umeamua nipoteze, si ndio?
Hapana, wewe nipe kwanza maji naomba.
Nikupe maji kati vitu vyangu hujanisikiliza vizuri hapo.
Nitakujibu vizuri.
Asante. Dada za saizi.
Salama.
Samahani, naulizia duka la madawa.
Kwani hapa ndio maana kuna duka la madawa?
Hapana, ndio maana nimeomba samani.
Mi sijui kwenye lipo duka la madawa.
Sawa.
Kwani wewe ni nani?
Mimi ni Queen.
Samahani dada, naweza nikakuelekeza maeneo hapo katikati hivyo.
Sawa, asante.
Lakini kama nitakuwa nimekujibu vibaya nisamehe.
Hapana.
Karibu.
Mimi naenda.
Karibu.
Asante.
Naweza nikakupeleka dada?
Nafika.
Sawa.
Kisasi cha roho, cha roho, cha roho zilizoteketea kwa kuonewa.
Anasemaje huyo? Au ananiteta?
Hamna kuteti, so unajua mgeni ndo siku ya kwanza.
Ndiyo,
Mimi nimemleta huyu hapa shogangu ana matatizo, tunaomba umsaidie.
ana matatizo. Sasa mimi bwana nina utaalamu. Sijui tumeelewana vizuri. Mimi nina utaalamu. Lakini dawa zangu mimi ni kutoka Igurusi mpaka Mbeya. Uwaga natembea ya mguu. Sasa angalau kidogo kuzipata hizo dawa hizo, angalau kahela ka bodaboda, kwa sababu dawa yenyewe tu peke yake inagharimu hela ndogo tu, nyekundu nyekundu kama tano tano.
Mganga, naomba tupunguzie kidogo.
Hapana, mimi uzoefu wangu hakuna, haipungui hata 100. Au ni gairi?
Ah, usigaili mganga.
Ni gairi.
Mimi naomba umsaidie, yaani rafiki yangu ana matatizo yanamsumbua, msaidie.
Nyekundu nyekundu hapo tano. Ananiteta.
Hamna akuteti.
Na anaonekana yuko vizuri eh?
Yaani ushindwe wewe mganga, yaani inabidi msaidie.
Sasa hapo tunapokea hela alafu unifanyie kazi yangu.
Mbona hapa iko 3,000? Iko 3,000. Mbona anazipangua pangua?
We msaidie mganga, maokoto yapo, kikubwa tusaidie shida yetu.
Sawa. Hela zimetoka. Nimeziona. Kibunda kimetoka, nimekiona. Sasa mnanifikirieje hapo kwenye hela ya bodaboda?
Boda boda tena. Lakini mganga, sema kuenda toka miguu.
Hapana, unajua kutoka hapa mpaka kule inachukua kama siku 3. Yaani kutoka Igurusi mpaka Mbeya siku 3. Kwa hiyo hapo ujitahidi tahidi angalau.
Tatu.
Na mimi ninavyoenda kufanya mambo yangu pale, mambo yangu mimi sitani. Si ndio?
Ndiyo mganga, mimi nakuelewa na kuamini sana, hujai feli.
Kwa hapo unanisaidiaje? Leo nyingine mimi sina.
Sawa. Nitajitahidi kubalance, nitajitahidi kucontrol, nitajitahidi kufanya kila kitu kinachowezekana. Ila sasa naombeni mnipe muda. Sawa?
Sawa mganga.
Nipeni muda. Kwa sababu hivi vitimbwi anavyokutana naye huyu atakuwa ni shoga yake, anataka kumwibia bwana, si ndio? Shoga. Huyo jini bwana, huyo jini ile siku alikosea kitu kimoja tu, angekufyonza basi. Ulibakiza siku 3, angekufyonza tu basi. Una bahati alikuagiza tu kwa mume wako. Yaani yule unaambiwa ana mdomo kama tarumbeta hivi. Akitanua ule mdomo kama tarumbeta. Kwa angekufyonza shughuli ingeisha. Na
Maana wewe ulimuona, sio? Mbona kwa ana mdomo huo?
nilimuona. Sasa mnaweza mkaondoka mje. Japo mimi sina kiringe na ungaunga, si unajua tena na ungaunga mitambo, mtakuja.
Sawa mganga.
Nikishaandaa mambo yangu mtakuja.
Wewe kilinge hakina shida. Wewe tumalizie shida yetu, mimi kilinge nitakutengenezea.
Sawa.
Nitakupa hela.
Muondoke sasa. Piteni kwa hapa. Sawa, piteni kwa hapa. Ananteta.
Hamna akuteti, yaani mganga, yaani tunaomba utukamilishie swala letu. Mimi nakuamini, usitufelishe.
Aya, ondokeni. Mteja anampasua kama Rihanna au ana undugu huyu. Wana undugu. Kutakuwa kuna kaukoo kwa mbali. Ila haya mambo haya mimi nitakuja nipigwe.
Nitakuja nipigike vibaya kweli. Na mimi nimekaza sauti. Na mimi namjua. Kweli maisha yanahitaji akili. Yaani hapa nyumbani hapa watapiga ruti mpaka wakome. Wanakuja nimepiga chenga, wanakuja nimepiga chenga, wanapita huku na mimi napita huku. Mbona wanaamudu?
Nyie mlijifanya mnachukua roho zetu, sasa zamu yenu.
Mume wangu, nini shida?
Ndoto.
Ndoto?
Ndio mke wangu.
Ndoto gani?
Yaani nimeota kuwa na mjamzito kwenye hatari kubwa sana.
Mjenzi, mjenzi, mbona kila siku napenda kumzungumzia huyo mjenzi? Hata siku ile hukunisikiliza ukaondoka.
Ni kweli mke wangu. Naomba maji ya kunywa bwana. Hivi saa ngapi sasa?
Saizi
Muda wa kazini bado?
saa 8 saizi, muda wa kazini saa 8.
Basi tena. Bwana mjenzi,
Ndio bwana Ima.
naona mambo yanazidi kuwa magumu.
Mambo gani haya?
Kuna ndoto niliota ndugu yangu
Uliotaje?
mbaya sana.
Eh,
Yaani nimeota tuko mtoni, wale mabinti wako wawili wanatukandamiza kwenye maji.
mtoni?
Mtoni ndio.
Acha kuamini ndoto Ima. Hizo ni kawaida tu, ndoto tu.
Kwa hiyo wewe unafikiri wewe uamini ndoto?
Ah, mi ndoto siamini.
Wewe kama uamini ndoto, mbona siku ile hapa shemeji ulisema imetokea mara mbili, ilikuweje kweje?
Hapo umenishtua kwa mke wangu tena. Hapo naweza nikaanza kuamini.
Yaani mpaka mimi sasa hivi naamini hivi ndoto kwamba kila nitakachoota lazima kitokee.
Yaani nilipotaja mke wangu tu. Yale umenigusa.
Umeona eh?
Hapo labda tufanye utaratibu mwingine kwa kwamba tupate jambo. Tatizo gani hili? Eh.
Ndugu yangu, hizi hela hizi zinatupeleka sehemu mbaya kweli. Unakumbuka siku ile nimekuambia kwamba sio yeyote mwenye pesa na ana furaha kwenye maisha yake.
Mm. Mm.
Ndio hiki ambacho kinatokea sasa hivi.
Kweli?
Tuna pesa lakini ndio hivyo tena, furaha hamna.
Ah, lakini tutakapokuwa tumeangalia tutalipata jibu.
Eti
Eh, tutalipata jibu.
yaani mimi kinanipa mawazo sana.
Mm. Eh,
Vipi shemeji ameenda wapi tena?
katoka lakini.
Ametoka.
Eh, ametoka.
Kaelekea wapi?
Ameenda tu. Mm.
Yaani kule nyumbani mimi nina viulizo kibao kwa mke wangu mpaka nashindwa kumjibu sasa hivi.
Eh. Mhm.
Kila siku anaona mimi utofauti tu utofauti. Sasa ndio hivyo tena.
Oh, hujajaribu kumwambia ukweli chochote kitu chako.
We, kwa mambo yetu haya utamwambia kitu?
Unaogopa?
Wewe utamwambia, utamhusisha mwanamke chochote kile.
Nampa hela kwanza. Afu ndo
Wanawake hawacheleweshi kuvujisha siri, ndugu yangu. Hii siri ya watu.
Ah, mwanangu angalia, nilikwambia usibeti.
Bwana ila mwenyewe ulishawishi siku ile nikabeti ukaniambia kuna mamilioni ya hela huko.
Beti gani wewe una beti vibaya vibaya hivyo mwanangu?
Sasa oa dada vipi? Tunaenda hapo?
Salama.
Samahani. Nilikuwa namuulizia mganga Bashishi kama
Mganga?
Mganga
Hapo umepigwa
na kitu kizito tena.
Vipi, kwani mnamjua?
Sio kumfahamu tu, tunamjua vizuri tabia zake.
Na uganga wote pale.
Kwani tapeli huyu?
Ni tapeli kabisa, yani tapeli mwalikwa.
Basi mwambieni hivi, akipita hapa ama zake ama zangu, mimi langu hailiki kizembe.
Sasa hivi anapita au sasa hivi ndo mida yake.
Sio muda tena.
Sasa hivi.
Sasa hivi anapitaga maeneo haya.
Akipita hivi mwambie hivi, mimi zangu haziliki kizembe. Na popote nitapomkuta bora nikimbie. Sijui mmenielewa?
Dadangu
Hapo umepigwa hapo dadangu.
Sasa hivi mwambieni hivi langu hailiki kizembe.
Shaliwa dadangu.
Hapo umeshaliwa yani. Umeshaliwa kabisa, maana yule ni baili baili, afu mdomo mdomo mwingi yule.
Asanteni. Ila mwambieni hivyo hivyo nikija kumkuta anikimbie.
Pole.
Ah, ila pole dadangu, pole sana.
Kisasi cha roho, cha roho, cha roho zilizoteketea kwa kuonewa. Kisasi cha roho, cha roho, cha roho zilizoteketea kwa kuonewa.